GB64 bwana, tumeamua leo kutimba hapa kwako. Kitu kimoja tu hasa cha kuzungumza. Mechi za kimataifa zimeingia, lakini mtani wako kaamua kuweka mechi kama kigingi njiani.
Unajua ndio maana hapa unapata utofauti wa uongozi wa Simba na uongozi wa nini? Uongozi wa Yanga. Uongozi wa Simba uko timamu na unaelewa nini maana ya mashindano ya kimataifa. Kwa sababu haiwezekani, sawa eh? Ikiwa mwenzio ana siku karibuni 7 mbele, lakini ameamua afanye nini? Ameamua aahirishe mechi ya ligi, umeelewa, ambayo ilitakiwa ichezwe jana, ili ajiandae kutokana na safari anayokwenda kukutana na ASEC kwenye mashindano ya klabu bingwa. Lakini wewe unacheza Ijumaa, yani tarehe 23, alafu kesho mtu anacheza mechi tarehe 20 anacheza mechi. Sasa hebu angalia hapo. Yaani kutoka tarehe 20 na maana watapumzika wachezaji tarehe 21, 22, 23 unaingia kwenye mechi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wana masaa 48 tu ya kupumzika, na wakati principles za mpira zinatakiwa ni masaa 72. Kwa hiyo hapa hamna uweledi wa uongozi.
Labda wanataka kutuonesha kwamba wao wana kikosi kipana zaidi.
Kikosi kipana kiko wapi? Kikosi kipana, wachezaji wa Yanga ni wale wale tu. Labda waamue, kwa sababu mechi yenyewe ya shirikisho hii polisi wale wanawadharau. Wataenda kuwachezesha hawa sio kina Kibwana Shomari sio nani, hawana kikosi kipana Yanga. Na hicho si walishajaribu, walijaribu na EF. Mechi na EF si walipanga kikosi namba 2, alafu mwisho wa siku waliweka benchi, kilichotokea wamepigwa.
Kilichotokea
Walivyopigwa dakika 60 wakawarudisha wote. Kina Aucho nani na bado kina Max Nzengeli wote wakaingia. Kina Pacome wakaingia, mwisho wa siku wakashindwa kufanya nini?
wakashindwa kutoboa.
Wakashindwa kuchomoa. Umeelewa eh? Wakajaribisha tena hii nani hicho kikosi cha nani na nani na nani hawa na Mashujaa. Mechi ikawa ngumu, wakaingiza wachezaji wao wakubwa. Kwa hiyo hawana kikosi kipana, isipokuwa ni ile hali ya Yanga kujinasibu, yani kutaka kujitofautisha, yani kuonyesha kwamba Simba walichokifanya kuahirisha mechi kwamba hichi kitendo kwao ni wrong. Umeelewa? Ndio maana hata kauli zao za msemaji wao umemsikia, wengine wakati wanakimbia mechi, sisi tunacheza nini? Tunacheza mechi. Yaani kujipa ukubwa wasiokuwa nao. Simba ndo wana uwezo wa kufanya hivyo kwa sababu wachezaji wa Simba wote wana uwezo wa kucheza mechi aina yoyote, lakini sio wachezaji wa Yanga. Wewe leo hebu niambie pale, hebu mtoe Khalid Aucho, nipe mchezaji yule Shani anaweza kuziba pengo la Khalid Aucho.
Sasa nikupe mimi au wakupe Yanga?
Ndo Yanga wanipe, wanaweza? Nani? Nani anaweza akaziba pengo la Khalid Aucho?
Ndio wao watakuletea.
Hamna. Haya, ukija nani anaweza akaziba pengo la nani? La Pacome Zouzoua? Hamna. Nani anaweza akaziba pengo la nani? La huyu nani? Max Nzengeli. Hakuna. Lakini unapokuja Simba pale, ukimtoa Kibu weka nani? Weka Onana anacheza. Ukimtoa Onana weka Miquissone anacheza. Wote ni wachezaji wakubwa. Umeelewa? Wewe muangalie kazi, kiwango alichokionyesha kazi. Kennedy Juma ashacheza mechi mpaka na nani? Na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo ana experience kubwa. Yaani Enonga akiwa hayupo anajua kabisa nyumbani kwenye namba yangu pale kuna mtu, kuna Kennedy Juma anaweza akafanya nini? Akacheza. Shemalo ni Shondo unaweza ukaeka nje, ukaeka kazi na akakupa shughuli ile ile.
Yaani kazi akafanya kazi na akaonyesha kazi.
Akafanya kazi na akaonyesha kazi. Umeelewa?
Naomba umetisha.
Umeelewa hapo? Ukitoa pa Omar Jobe pale unaweza ukaweka Freddy akakupa kitu kile kile. Ukitoa Saido unaweka Chama. Umeona timu ya Simba ilivyo? Lakini leo Yanga sasa hivi ukisema Yanga timu yake ni wachezaji watano. Diarra, ukitoa Diarra golikipa hakuna pale. Wale waliobakia wote wale hamna kitu. Kaka Metacha mechi na Belouizdad wamechezea 3. Umeelewa? Haya, ukija Pacome Zouzoua, Khalid Aucho ndo timu ya Yanga unakutajia. Haya, njoo Max Nzengeli. Ndo wachezaji wa Yanga na Aziz Ki. Yaani wachezaji watano hao hawana replacement ndani ya Yanga.
Eti wanadai kwamba ile na Mashujaa ilikuwa sababu ya taulo.
Ile ya Mashujaa sio yani ule ni ushamba na ujinga. Umeelewa eh? Ule ni ushamba. Kwani duniani kote kila kipa anaenda na taulo golini. Kwa hiyo Manchester kule Onana yule akienda na taulo na uchawi.
Wanadai taulo lao lilikuwa tofauti kidogo. Wao walikuwa na unajua
Sasa shekhe, wewe utajuaje kama huu ni uchawi kama wewe sio mchawi?
asijue siku zote shabiki wa Simba anamuona shabiki mwenzie wa Simba kwa kuvaa jezi ya Simba.
Hivi kwa mfano, subiri, kitu kimefunikwa. Kimefunikwa, kimechimbiwa kwenye majani. Wewe umejuaje kama pale kimechimbiwa kitu na uwanja ni mkubwa?
Labda na macho ya rohoni.
Ndio wao naye wewe mchawi naye vile vile.
Kwa kumbe wanafanana.
Wanafanana wote ni wachawi kwa sababu wao wenyewe ndio wachawi wa kwanza, wamemloga mpaka Mayele.
Unamaanisha kunguru wanaofanana
Kunguru wanaofanana siku zote yani wanaruka pamoja.
wanaruka pamoja.
Kwa hiyo kama wewe uliona huu ni uchawi, umejua sehemu iliyofikiwa uchawi na wewe ni mchawi.
Kama umejua taulo hili lina uchawi, basi na wewe ni mchawi, kwa sababu kila kipa anaenda na taulo golini. Wewe umejuaje kama ile taulo lina uchawi?
Umemtaja Mayele hapo.
Mayele hapa, Mayele sikasema mwenyewe kwamba bwana nimerogwa na tupua majina ya wachezaji na nani na viongozi wa Yanga. Na ushahidi anao anasema.
Kumbe ni viongozi.
Na alitaka kuitisha press live aongee. Wamemuomba lazi, bwana yeye acha bwana usiongee hayo mambo, amemtuma meneja wake, kamstopisha meneja akaomba lazi. Lakini mwisho wa siku, lakini Mayele alizungumza mwenyewe kwamba bwana ninarogwa na watu wa nini? Na watu wa Yanga.
Unahisi jambo la kuloga wachezaji linasababisha sana nini?
Kikubwa hawataki mafanikio wachezaji ili warudi tena kwenye klabu yao. Na mchezaji yule hawajamuuza wao, yule mchezaji sikauzwa na bosi wa Mayele. Wangekuwa wamemuuza wao wamenufaika naye. Ina maana Mayele angefanya nini? Wasingemloga. Umeelewa? Lakini kwa sababu Mayele hawakumuuza wao, ina maana hawajafaidika, ndio maana roho imewauma, ndio maana wakaamua wamloge ili arudi tena wapi? Arudi Young Africans.
Kwa hiyo akiloga kumbe anarudi.
Sikule akicheza chini ya performance wao wanajua kwamba tumemtengeneza ili arudi kama alivyomtengeneza Makambo. Kwani Makambo si wamemuuza hapo wamemtengeneza wenyewe? Aliyemuuza ni nani? Ni kocha wao. Sawa, Mwinyi Zahera ndo alomuuza nani Makambo. Alivyoenda Uloya wamemloga mtoto watu, kashindwa hata kufunga hata magoli 5 kule. Mwisho wa siku si alirudi Yanga. Kurudi bahati mbaya hapa kiwango kimefanya nini? Kimeporomoka. Kwa hiyo ndo alikuwa anataka wamfanye Mayele kama walivyomfanya Makambo. Sasa Mayele kastuka.
Sasa labda aliyekuwa anahifadhi mikoba kipindi cha Makambo aliondoka, ndio maana akashindwa kuichezea vizuri. Aliyekuwa anahifadhi mikoba kipindi cha Makambo labda aliondoka, ndio maana akashindwa kuitoa ile mizigo aliyoiweka.
Mganga waliyemtumia kumloga Makambo sijui amekufa, kashindwa sasa kuondoa vile vitu. Kwa hiyo kaendelea na vitu vyake vile vile mpaka sasa hivi mtoto watu anahangaika tu.
Turudi uwanjani. Tumeona kwamba ni wiki sasa mechi za kimataifa. Simba mnaondoka kesho, Yanga wanacheza nyumbani na Yanga wana mechi kesho. Unahisi afya kiasi gani na ni hatari kiasi gani kufululiza mechi wakati wa mchezo wa kimataifa?
Kwa Yanga nilishasema pale wamekosea, kwa sababu wakicheza mechi kesho ina maana wanapumzika tarehe 21, 22, 23 wanaenda kucheza mechi. Na mechi yenyewe ni kubwa, alafu mechi yenyewe ni hatari zaidi. Wameiweka mechi ile saa ngapi? Saa 1. Na wakati walitakiwa waiweke mechi saa 10. Umeelewa? Wangeiweka mechi saa 10 kutokana na climatic condition, wale jamaa ingewa favor Yanga, kwa sababu Yanga ashazoea joto la Dar es Salaam, jua la Dar es Salaam washazoea, washawahi kucheza mechi wakicheza katika nini? Katika hali ya nini? Ya jua. Lakini mwisho wa siku wamewekea mechi saa 1. Kwa ile itakuwa great favor kwa nani? Kwa Belouizdad, kwa sababu Belouizdad ndo hali wanaoitaka, hali ya ubaridi baridi, saa jua litakuwa limeponga. Mimi naona Yanga hii mechi inaenda kuwa ngumu kwao. Lakini upande wa Simba, Simba sisi Ivory Coast kule ni kama nyumbani. Wachezaji wa Simba wengi washacheza Ivory Coast, wanapafahamu vizuri. Wengi walikuwa timu ya taifa, kina Kibu Denis wameshacheza kule, Manula ameshacheza kule, ukija Enoki Inonga amekaa kule mpaka finali zimechezwa za AFCON, yeye yuko kule. Kwa mwisho wa siku, sawa, ukimwangalia Shemalo Nishondo anaifahamu vizuri Ivory Coast, ameshacheza mechi nyingi pale Ivory Coast, na yeye pale ni karibu na nyumbani kwao Cameroon. Kwa hiyo kule ni kama nyumbani. Kwa hiyo mimi sina shaka wataenda kutupa kitu wachezaji wetu. Ukija huyu Pa Omar Jobe, sawa, Gambia wamepakana na Ivory Coast. Ukija Fred Michael pale ni nchini kwao na viwanja vyote anavijua. Simba pale ni kama nyumbani. Mimi sina shaka tunaenda kupata point 3.
Lakini kumbuka kwamba ndio timu ambayo kwenye msimamo katika kundi lenu ndio inayoshikilia usukani. Huoni kama ni hatari sana hii?
Ivory Coast alipata bahati. Sasa Ivory Coast alipata bahati alivyokuja kucheza na Simba hapa akaambulia sare. Umeelewa eh? Akaambulia kupata sare kwa sababu alikuta Simba yuko kwenye migongano. Tumetoka kufungwa na mtani. Umeelewa eh? Timu haipo katika nini? Katika star nani? Katika resting position. Haiko katika stability yake. Viongozi wameparaganyika, wanachama wameparaganyika, ile slogan ya Simba nguvu moja ilikuwa haipo vizuri. Kwa lakini kwa sasa amekuja ameikuta Simba ni nguvu moja. Kwa hiyo mimi naamini chini ya utawala wa Benchika na mwalimu aliyemkuta, sawa, kipindi kile walimkuta Kadena na nani? Makeateka Kadena na nani? Na Matola. Kwa mwisho wa siku ndio maana wakaja wakapata matokeo ya sare. Lakini kwa Simba hii, Simba ya Benchika, Simba ishaboresha kikosi chake. Kikosi sasa hivi mazoezi sawa iko vizuri. Fitness ya Simba iko hali ya juu. Mimi naamini kabisa Simba anaenda kupata point 3. ASEC anaenda kukutana na kitu kizito.
Ni kiasi gani unamwamini Benchika kwenye michuano hii ya kimataifa?
Kwa sababu ana experience kubwa. Ameshacheza mechi kubwa nyingi, ameshacheza na National Ahly, ameshafundisha ligi ya Morocco, ameshafundisha ligi ya Algeria. Umenielewa eh?
Na wakati amekuja Simba bebe ameshacheza na Wydad Casablanca. Kwa anazijua sana mechi kubwa. Ameshacheza na National kwenye Super Cup na amepata matokeo, amemfunga National Al Ahly. Hii National sasa hivi ambayo ni, umeelewa? Ishakutana na nani? Na Benchika wakati huko na Usma, na amepata matokeo ya goli 1-0 na amechukua kombe la Super Cup. Na ni mwalimu wa mataji, ana mataji mawili ya shirikisho na mataji mawili ya Super Cup. Mimi sina doubt na nini na Benchika, ndio maana najiamini.
Kwa kumalizia malizia tu, duru la kwanza ama mzunguko wa kwanza wa ligi umemalizika na Simba ipo nafasi ya pili ikiwa na tofauti ya pointi kama 4 hivi. Na tayari tunaona kwamba mzunguko wa pili umeanza. Simba hajaanza kwa sababu ya maandalizi ya mechi ya kimataifa. Unahisi ugumu upo sehemu gani hasa kuja kuzitoboa hizi pointi 4 na kuweza kuongoza ligi na baadaye kuchukua ligi msimu huu?
Msimu wa mwaka jana walituacha pointi 8 mpaka tunamaliza duru la kwanza. Msimu huu wametuacha pointi ngapi? Pointi 4. Sawa, ingawa wao sasa hivi wametuacha pointi 7 kwa sababu washatangulia mechi moja, washaanza duru la pili. Sisi duru la kwanza la pili hatujafanya nini? Hatujaanza. Kwa hiyo tukishinda mechi yetu na Mtibwa, kipolo chetu tayari zitakuwa zimebakia pointi ngapi? Pointi 4. Kwa hiyo pointi 4 ni chache sana kwa nini? Kwa Simba ili kuweza kufanya nini? Kuweza kulichukua taji. Na Yanga huwa ana tabia ya duru la pili kudondosha pointi nyingi. Na hata ukiangalia uhalisia wa mechi zake huwa mara nyingi anapoteza sana duru la pili pointi nyingi. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi, duru la pili tutaenda kufanya vizuri na tutachukua taji letu mwaka huu.
Labda ni timu gani hasa unafikiria ukiachana na Simba ambayo inawezekana kabisa kwamba ikasaidia kupunguza pointi za mtani?
Kwanza Simba tuna pointi 3 kwa Yanga. Mimi nahesabu pointi umebakia moja. Azam mwenyewe ana uwezo wa kupunguza nini? Kupunguza pointi. Umeelewa eh? Alafu hata Geita sawa eh? Naye vile vile anamsumbuaga Yanga. Timu nyingi, yani mpira ni timu yoyote ile. Kwa sababu timu zinazoshuka, tuseme timu zinazoshuka daraja ndo zinakuwaga ngumu sana kwa Yanga.